Naam, basi tukiwa na makaribisho ya baada ya wiki kama mbili hivi za kutukosa wewe mtazamaji wetu wa Jugo Media, naomba leo tukukaribishe tena na tena katika nyumba yetu ya Jugo Media.
Naam,
Tunapita mlango mwingine lakini nyumba ni ile ile.
ni ile ile
Naam, basi ndivyo tunavyokaribisha siku ya leo ukiwa na mimi Dismas Moses nikiwa naye aka Double D's, tukikuletea magazeti yako ya Kiongozi pamoja na gazeti la Naam, na bila kupepesa macho, unajua tumepitwa na habari nyingi katika wiki hizi chache,
David Moleka, Tumaini Letu. Wiki mbili hizi tumepitwa na matukio mengi sana na matumaini yangu kwamba watazamaji wengi walitumisi, yani si unajua?
mengi sana. Kutumisi lazima bwana, vitu kama hivyo unavipata hapa tu.
Naam.
Lakini usiwe na wasiwasi, calm down, vinakuja. Na basi, na bila kupepesa macho, nikianza na habari kubwa kabisa kwenye gazeti langu la Kiongozi, habari inasema Rais Magufuli sasa rasmi kuiongoza tena Tanzania.
Naam, calm down.
Habari inatoka ukurasa wa 4.
Habari katika gazeti ya Tumaini Letu, hamahama ya athiri parokia ya Chuo Kikuu, habari ukurasa wa 2.
Na mimi nikirejea tena ukurasa wa 4, habari inasema Rais Teki, wasaidizi watakaoteuliwa wasitangulize tamaa. Na ukurasa wa 4 huo huo, habari nyingine nasema Uganda, Zimbabwe wajivunia undugu na Tanzania.
Askofu awapa kibarua viongozi, habari ukurasa wa 4.
Nami nikirejea tena ukurasa wa 8, habari nasema maadhimisho ya siku 4 ya maskini duniani,
Katika gazeti ya Tumaini Letu, makanisa sikitika mauaji ya watoto.
huku Askofu Kinyaiya awataka viongozi waliochaguliwa kuacha ubinafsi. Habari inatoka ukurasa wa 4.
Naam, katika gazeti letu la Tumaini Letu, pigo lingine kwa shirika wa Francisco wa Kapuchini, habari ukurasa wa 2.
Nami nikikamilisha kwenye kurasa zangu za mbele, naona habari picha hapa ikimuonyesha Dr. John Pombe Magufuli akila kiapo cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma baada ya kutetea nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu uliofanyika hivi karibuni. Namuona hapa mheshimiwa amependeza, amevalia suti nyeusi, ameshika Biblia, kitabu kitakatifu, akila kiapo cha kututumikia Watanzania.
Akiwa na kitabu kitakatifu.
Sasa hivi tunatarajia tena zile barabara za hivi ziongezeke.
Naam, unajua kututumikia sio lazima katika miundombinu, pia katika masuala mazima ya kiimani.
Ndio.
Kalinda amani yetu, amani ambayo inatufanya tuende makanisani, msikitini, tumshukuru Mungu kwa sababu ya kila anachotupatia kila siku.
Na tunamshukuru Mungu hata ndio.
Wapo ambao wanahitaji lakini wanaikosa, lakini sisi kwa sababu ya mheshimiwa tunaipata na inaendelea kudumishwa leo mpaka kesho.
Amina.
Naam, katika gazeti la Tumaini Letu habari picha inasema kwamba inamuonesha askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi akibariki sanduku la kuzikia lililobeba mwili wa marehemu Padri Eleuteri Mrema OFM Cap wakati wa adhimisho la misa takatifu ya kumwombea iliyofanyika parokia Bikira Maria Bikira Maria Fatima Msimbazi jimboni humo.
Na basi tumekamilisha hizi kurasa za mbele, lakini naona leo kwa kuwa tumemisiwa kwa wiki mbili, naomba tupite pite ndani huku kwa sababu nimeona kuna habari nyingine nzuri nzuri.
Naam. Naam, napo pameshene
Nikianza na mimi kwenye gazeti langu la Kiongozi hapa ndani naona kuna habari inayosema majumba ya makumbusho Vatican kufungwa tena.
majumba ya makumbusho
Vatican huko yamefungwa tena. Yalifungwa mara ya kwanza na sasa tunaona yanafungwa tena.
kwa sababu ya corona hiyo. Naam.
Tuzidi kumwomba Mungu atulinde.
Naam, katika gazeti la Tumaini Letu, shirika la kipapa lafanya matendo ya huruma Mafia, huku habari picha ikimuonyesha askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi katika uwanja wa ndege Mafia alipowasili kwa ziara ya kichungaji.
Ndio, nami nikiendelea kwenye ukurasa wa 3 hapa naona habari inasema Askofu Kinyaiya watahadharisha vijana juu ya mitandao ya kijamii.
Naam.
Tunatahadharishwa na baba askofu vijana sisi kutumia mitandao ya kijamii vibaya. Unajua vijana tumekuwa ndio sisi watumiaji wakubwa wa hii mitandao ya kijamii, lakini pia matumizi yetu yamekuwa sio mazuri, hayampendezi Mungu.
Hayampendezi Mungu.
Tumekuwa tukitumia kwenye mambo fulani fulani hivi badala ya kutumia kuangalia vitu vizuri kama kuifuatilia Jugo Media.
Naam.
Tunakulisha kitu kizuri hapa. Kwa nini usiwe karibu na Jugo Media ukawe karibu na Beyonce?
Ukajifunza mengi yanayohusiana na imani yako ya Katoliki na kuhusiana na yani masuala ambayo hayakutoi nje ya kumtumikia Bwana.
Ndio. Vipi kwako?
Katika gazeti ya Tumaini Letu, sasa watazamaji wanaanza kujiuliza, sasa hizo wiki mbili mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi? Mlikuwa mnafanya nini?
Ndio.
Ukinunua gazeti lako Tumaini Letu, ukifungua habari ukurasa wa 19 utajua tulikuwa wapi. Padri Dr. Patrin anauthamini utume wa uimbaji nchini. Ni katika ziara iliyofanywa katika jimbo kuu, jimbo Katoliki la Singida, ambapo ilikuwa ni misa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa miaka 25 ya utume wa Padri Pateni Mangi, iliyofanyika katika parokia Mtakatifu Josefu Mfanyakazi Mandewa, jimbo Katoliki la Singida.
Ndio. Na mimi nikimgusa padri huyo huyo, Padri Paten Mangi, Habari yake huko inatoka ukurasa wa 9 inasema mjubilei aliyebeba talanta rukuki.
Naam. Ndio. Ukuki, talanta, unazungumzia vipaji, unazungumzia uwezo, eh?
Padri Mangi ana aliopewa na Mwenyezi Mungu na vyote amevibeba na anavionyesha kwamba ana vipaji vingi.
Naam. Naam.
Ndio. Na pia nikiendelea kwenye ukurasa wa 11 naona kuna habari nyingine inayosema kanisa huwaombea marehemu katika liturujia yake. Huu ni mwezi wa marehemu.
Ndio, mwezi wa 11 ambapo tarehe 2 tulifanya misa ya kuwaombea marehemu wote.
Ndio, ni mwezi. Ndio.
Naam.
Na ni mwezi wao, inabidi tuwaombee ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. La milele wape Bwana, wapumzike kwa amani.
Na mwanga milele uangazie. Amina.
Na basi ndivyo tunavyokamilisha kurasa zetu za mbele pamoja na za ndani. Sasa tuhamie kwenye kurasa nyuma, kurasa za michezo na burudani.
Na burudani.
Huu ndo wakati sasa wa kuburudika, wasaa mzuri huu wewe mpenda michezo. Na nikianza mimi kwangu kwenye gazeti langu la Kiongozi, huku kurasa za michezo naona kuna uzi mwekundu pamoja na uzi wa manjano.
Unazungumzia kivipi yani? Hebu kwanza
Tabiri kwa siku kama ya leo.
okay, inawezekana ikawa ni Simba na Yanga hiyo.
Bila utata, na habari yake nasema dakika 90 hazidanganyi.
Ni leo hiyo.
Ni leo hiyo.
Mishale ya saa 11.
Tunasubiri kuingia kwenye viwanja pale vya Benjamin Mkapa.
Wewe utakuwepo ukiwa umevalia,
Lazima niwepo mimi na nikiwa nimevalia uzi kama wa mheshimiwa ule, huku una nyekundu, huku una kijani na njano.
aha, ukionyesha uzalendo zaidi.
Nikionyesha uzalendo nahisi nitakuwa nafanana na haya maua.
Sawa sawa.
Nawe mwenzangu utakuwa unafanana na kipi?
Mimi of course nitabaki nyumbani, ukizingatia ni mwezi wa kuombea marehemu, nitazidi kuombea marehemu wote ambao katika tunawakumbuka katika soka. Baadaye baada ya kurudi utanipa matokeo.
Utakuwa unawakumbuka wakina Mafisango.
Mafisango. Naam.
Sawa sawa.
Katika gazeti la Tumaini Letu, Yanga bado inajaribu mitambo. Inajaribu mitambo gani? Nunua gazeti la Tumaini Letu utajua ni mitambo gani inajaribiwa mpaka sasa hivi na Yanga.
Haya bwana, nami nikirejea kwangu kwenye kurasa hizi za michezo naona habari nyingine nasema Morata, ninahisi kupendwa Juventus.
Katika gazeti la Tumaini Letu, sera ya michezo kukamilika mwaka huu. Habari ukurasa wa nyuma.
Na basi nami nahisi nimekamilisha kurasa zangu za michezo.
Katika gazeti la Tumaini Letu nikimalizia kabisa na habari inasema kwamba Nyambui, turudi enzi za mwalimu.
Enzi za mwalimu zile.
Enzi za mwalimu zile sasa tujajua, mimi na wewe hatukuwepo. Sasa ukinunua gazeti Tumaini Letu utafahamu enzi za mwalimu ilikuwaje michezo na sasa hivi ikoje.
Inabidi turudi, inabidi turudi tuzijue.
Sasa anatukumbusha bwana hapa Nyambui kwamba turudi katika enzi za mwalimu. Naam.
Na basi vizuri, nikiendelea kukukumbusha wewe mtazamaji wetu kuendelea kuitazama Jugo Media kwa vipindi vingi na vingi ambavyo vinaendelea kukujia hapa. Najua Jugo Media tuna vipindi vingi. Bado ninaendelea kukusisitiza kuwa bado tuna vipindi vingi na vipo vipi ambavyo vitakuja kuendelea, ni vizuri vya kujenga kiimani, kimwili na kiroho.
Vipindi vingi. Naam. Naam.
Ndio, na bila kusahau siku ya leo Jumamosi tutakuwa kwenye Kipaimara.
Kipaimara katika, naam, tutakuwa ya pipa wenyewe nakwambia.
Baada ya muda mfupi hapa tutakwea pipa au tunaingia kwenye Kipaimara jioni tutakuwa huko.
Parokia Bikira Maria Mama Mkombozi Kipawa, tukiwa na Barozi Mark Zoriziski.
Ndio, asante kwa kunitajia hilo jina.
Naam.
Nashukuru sana. Basi niendelee kukukumbusha wewe ambaye umeendelea kutizama Jugo Media, kuna button nyekundu hapo chini ya skrini yako, hakikisha unaigusa hiyo button, bila kusahau kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandaoni, Facebook, Instagram, kuendelea kutuma comment zako na utapata majibu.
Naam.
Usisahau pia kuendelea kutazama mfululizo wa vipindi vingi vinavyoendelea hapa Jugo Media. Leo ulikuwa nami Dismas Moses nikiwa naye aka Double D's, tunakuaga tukisema bye bye.
David Moleka. Bye bye.